Na mtazamaji, seneta wa Bungoma ambaye pia ni kinara wa chama cha Ford Kenya, Moses Wetangula, amepinga madai ya awali ya kuwa ataunga mkono naibu rais William Ruto kwenye azma yake ya kuwania urais mwaka 2022. Badala yake, Wetangula amesema kwamba atakuwa kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuwania wadhifa huo.
Kauli ya Wetangula imejiri siku chache baada ya madai kuwa atamuunga mkono William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Akizungumza akiwa kwenye hafla ya kuchangisha pesa katika eneo bunge la Teso Kusini, seneta huyo wa Bungoma amesema kuwa atawania urais ifikapo mwaka 2022.
Mimi kama Weta natafuta urais wa Kenya. Sasa mkianza kusema Weta ana support mtu fulani, how can a candidate support another candidate? Itawezekanaje? Mimi ni candidate. Haiwezekani kuwa uongozi wa nchi unabaki tu region mbili. Lazima sisi pia tusukume. Hatuwezi kuwa ndio tunasupport watu kila mwaka nenda mwaka rudi.
Naibu Rais William Ruto hivi majuzi alizuru kaunti ya Bungoma ambapo alimrai Wetangula kugura muungano wa NASA na kujiunga naye katika maandalizi ya kutoa uongozi mwaka 2022.
Nilimwambia my brother Wetangula, tulikutana pale Webuye, nikamwambia chungana na hawa watu wengine, kwa sababu mimi nilikuwa na wao. Mimi nikatoka huko nimepigwa na panga. Wewe usipochunga utapigwa na shoka. Si nilimwambia? Sasa.
Naibu Rais alitoa mfano wa vile yeye mwenyewe alihangaishwa na ODM baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 na kumtaka Wetangula kujinusuru mapema na hali sawia. Wetangula aidha amesema kuna majadiliano ya viongozi wa jamii ya mkoa wa Magharibi kuja pamoja kwa makubaliano ya kumuunga mmoja wao kwenye uchaguzi wa mwaka 2022 kuwania wadhifa wa urais.
Mimi na Musalia tunaongea tukuje pamoja. Tumekubaliana. Eugene Wamalwa tumeshikana. Ojaamong tumeshikana. Sisi zote tukiwa pamoja. Ikiwa wananchi watasema ni Ojaamong, mimi nitasema akipata hata mimi nimepata. Ikiwa ni Musalia akipata, mimi nimepata. Ikiwa ni Nana akipata, mimi nimepata. Lakini ile kitu hatutaki ni sarakasi ya kuchezewa na marafiki zetu na jirani zetu.
Kwanza tusil kitu inaitwa nini? Western. Saa hizi kila mtu anakuja Western sababu Western ndio iko na votes.
Kuhusu suala la kura ya maoni, Wetangula amesema haja ya Wakenya na viongozi ni kuhakikisha fedha zinafika mashinani na gharama ya maisha inapunguzwa, suala lililoungwa mkono na mbunge wa Teso Kusini Geoffrey Omuse. Nikiripotia MBCI Wikendi, jina langu ni Mangicho Mola.